Hamna uzima. Na kama uzima ukitaka kuondoka, hivyo vitu havitakusaidia wala haviwezi kurudisha uzima. Nimekutolea hapo mfano hapa nyuma tu kwamba hebu angalia watu wangapi ambao leo wamelala, wako hospital ni wagonjwa. Angalia ni watu wangapi ambao leo wamekufa na mali wameziacha. Utaangalia hii kisa inaendelea mstari wa 16. Akasema hivi, akawaambia methali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake yule tajiri mpumbavu akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka mavuno yangu. Labda niendelee kukuhadisia. Mtu huyu, utaendelea kusoma mpaka mstari wa chini. Mtu huyu alikuwa na shamba la mizabibu kubwa. Sasa ile shamba likawa limezaa sana. Lipozaa sana, nafsini mwake akasema nifanyeje sasa? Ili niweze kupata hii, kuenjoy maisha, ni have fun. Kilichotokea akasema itabidi nipanue maghala na sehemu ya kuwekea hizo vitu vyangu. Akapanua yale maghala, akasema nitapanua maghala, nikishamaliza kupanua maghala basi taiambia nafsi yangu lao kaa ule ustarehe, uenjoy maisha, maana tayari una kila kitu, una mali kila kitu. Lakini ukisoma kisa hiki kinasema hivi, Mungu akamwambia yule tajiri mpumbavu, akamwambia wewe mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako. Si unaona? Yaani alipomaliza kuongea vile kwamba ngoja niweke mambo vizuri, pesa iko hapo ya kutosha na nini kila kitu, sasa nikae ni starehe. Wakati ule ule anawaza kufanya vile, ndo Mungu naye anataka roho yake. Halafu akamuuliza swali, je, hivyo vitu ulivyovitafuta tuone nani atanufaika navyo, nani atavila, nani atavitumia. Si unaona tunahangaika sana na maisha, lakini leo kuna concept tunataka kujifunze katika hivyo vitu tunavyovitafuta, kule hamna uzima. Hapana uzima katika mali. Narudia tena, kwenye mali tunazozitafuta hamna uzima. Tafuta magari, gari haliwezi kukuokoa wakati wa ajali wa kufa, haliwezi kukuokoa. Tafuta pesa, pesa wako wengi ambao tunasoma wengine katika maisha tunayoishi, wengi tu. Hata sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi, ukipiga mahesabu tu kuna mtu amekatika, amekufa, alikuwa na pesa lakini haijamuokoa, haijampa uzima. Si umeelewa? Kumbe hivyo vitu tunavyotafuta havina uzima. Tunatakiwa tutafute kitu chenye uzima. Kitu chenye uzima nani sasa? Tunatakiwa tumtafute Mungu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti. Kule ndo unaweza kupata uzima wa ukweli. Ukimtafuta Mungu, yeye ndo anaweza akakupa uzima na akakupa na hizo mali zingine. Biblia katika Mhubiri anasema tafuteni kwanza kuwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa sisi tumegeuza, tunatafuta mengine eti tupate hiyo vingine vya uzima. Hapana. Na ndio maana nataka upate hii concept kwamba kiukweli kwenye vitu unavyovitafuta kule hamna uzima. Na tumaini tumeshajifunza jambo kwamba kwenye mali hamna uzima, ila uzima uko kwa Yesu Kristo pekee. Barikiwe sana. Mungu akubariki.